Hadija Christian Mawila, mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Dodoma na diwani mstaafu wa jiji la Dodoma. Dodoma tulikuwa na madiwani 6 na mimi nilikuwa viti maalum pale, tulipambana pambana mpaka tukamtoa meya. Kwa hiyo Chadema tuna nguvu. Kwa hiyo na mimi nawaomba na wasisitiza sana, mwende kwenye kata zenu mkafanye kazi. Hakuna, yani tusiwe na oga. Dhambi kubwa ni uoga. Ulizaliwa siku moja na utakufa siku moja. Mimi nawasisitiza sana wanabai, nendeni mkafanye kazi, msiogope, kwa sababu hatuvunji katiba ya nchi. Tuko ndani ya katiba. Kina baba, naomba mkawasisitize wake zenu wakafanye kazi za siasa. Ukilipo na baba na mama pembeni, kwenye mafanikio mwanamke lazima nao wawepo, au vipi? Japo nyie ni kichwa, lakini sisi tunafanya kazi. Kwa hiyo nawaombeni sana mkafanye kazi kule. Na mimi vile vile pia nilikuwa mgombea jimbo la Mtera kule kwa Kibajaji. Nilimpeleka kweli kweli. Nina kata 22 na vijiji na vitongoji 400 na vijiji 70. Nimekanyaga vijiji vyote. Alidhani masiara wakati naenda kugombea, akawa anajisifu huyu mwanamke akija akipata kula 2000 mimi najichinja kwa kutumia kula. Lakini nilipata kula 7,000, yeye alipata kula 10,000. Sijamuona ajichinja kwa kutumia kula. Kwa hiyo ninawaomba sana sana tufanye kazi za siasa. Mkoa wetu wa Dodoma wenyewe wanajimwambafai, wanasema hii ni chimbuko la CCM, kula nyingi za CCM. Si kweli jamani. Unapokwenda majimboni wananchi wako tayari, sisi ndo hatuko tayari. Tukawakute tuwaambie nchi imeuzwa. Nadhani naona Loliondo, naona masuala ya bandari tunaongea sana, lazima tuongee masuala ya bandari kwa sababu bandari ni kitovu cha nchi. Ni sawasawa mama unazaa mtoto afu unachezea kitovu chako. Sasa sisi tusicheze na bandari, tukapaze sauti, hakuna kuogopa. Ulizaliwa siku moja na unakufa siku moja. Mimi naomba sana kuwapa usisitizo, msio waoga. Nikiwa mwenyekiti wa baraza la wanawake, kuwa mimi sio muoga. Naomba mtakapokuwa mko tayari nipigeni simu saa yote, iwe usiku saa ngapi, mimi nakuja kuweka jalambo, sitoangalia popote. Nawapenda sana kwa sababu siwezi kuongelea jimbo la Bahi, mbunge wangu, katibu wangu ndo anajua changamoto za Bahi. Kwa hiyo mimi sizijui sana. Mniite kwenye mkutano mtafanya kazi. Nawapenda sana. People.